Cyane.
Amen.
Dusomye igitabo ca Yakobo, In the book of James 5:16, haravuga ngo, let us read James 5 verse 16, 17 until 18.
Tukisoma Yakobo.
Let me read. Confess your offenses to one another that you may be healed. The instant prayer of a righteous person is powerfully effective. Elijah was a man with a nature like ours, and he prayed earnestly that it might not rain, and it didn't rain on the earth for 3 years and 6 months. He prayed again, and the sky gave rain, and the earth produced its fruit. Yes, Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Uyu ni ijambo ry'Imana riko riratubwira kuri Eliya.
Hii ni neno la Bwana linasema kuhusu Elia.
Eliya ngo yari umuntu nka twebwe.
Elia alikuwa mtu kama sisi.
Amaze kuba umuntu nka twebwe rero, yarasenze.
Alivyokuwa mtu kama sisi, alikuwa anaomba.
Amaze gusenga Imana,
Alivyoomba Mungu,
arasenga Imana asaba ngo imvura imare imyaka 3 itaba.
aliomba Mungu mvua isinyeshe miaka 3.
Imana irumva ugusenga kwa Eliya.
Na Mungu akasikia maombi ya Elia.
Yesu nashimwe.
Amen.
Imana yacu ihabwe icubahiro.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana yacu ni Imana yumva ugusenga kw'abantu.
Mungu wetu ni Mungu anasikia maombi ya watu.
Imana yacu ni Imana yumva ugusenga kwawe wenyene.
Mungu wetu ni Mungu anasikia maombi yako mwenyewe.
Imana ni Imana yumva ugusenga kwawe.
Mungu wetu ni Mungu anasikia maombi yako.
Imana ni Imana yumva ugusenga kwawe aho wowe uri hose.
Mungu wetu ni Mungu anasikia maombi kila sehemu yoyote ulipo.
Uko wowe ungana kose, wumve ko Imana yumva ugusenga kwawe.
Jinsi ulivyo, sikia kama Mungu anasikia maombi yako.
Wowe uri mukuru canke wowe uri muto,
Ukiwa chochote ulicho, lakini Mungu anasikia maombi yako.
Imana yumva ugusenga kwawe.
Mungu anasikia maombi yako.
Uyu Eliya yasenze asaba Imana ireke kugwisha imvura imyaka 3 n'amezi 6.
Huyu Elia aliomba Mungu mvua isinyeshe miaka 3 na miezi 6.
Imana irabikora uko yabigenje.
Na Mungu aliyafanya kama vile Elia aliomba.
Yesu nabahezagire.
Amen. Mungu awabariki.
Nawe urashobora gusengera ikibazo cyawe.
Na wewe pia unaweza ombea swali yako.
Urashobora gusengera ikintu cobona ubona wifuza ku Mana,
Unaweza ombea ile shida yako unataka Mungu akutendee.
Imana ikakwishura.
Mungu anakujibu.
Irashobora kutakwishura uyu munsi, irashobora kutakwishura ejo,
Anaweza kosa hukujibu leo, anaweza kosa hukujibu kesho,
ariko igihe kigeze
lakini muda ukifika Mungu anakujibu.
Imana irakwishura. Yesu nahabwe icubahiro.
Haleluya.
Yesu nashimwe.
Amen.
Turagiye kurabira hamwe
Tunaenda kushare pamoja.
the reasons of prayer.
Wanasikia.
Umuntu afise ahantu yandika,
Kama kuna mtu mahali, sitaki kurudia maana mnasikia, ndio maana ninaruka, si ati sisikie.
umuntu yandike
Kama kuna mtu mahali anaandika
izi mpamvu zituma umuntu asenga.
hizo sababu zinafanya mtu aombe, sababu kuu zinafanya mtu aombe.
Impamvu ya mbere
Nini ya kwanza?
ni ukuganira n'Imana.
Ni kuongea na Mungu.
The first reason of prayer is to talk to God.
Yes, reason ya kwanza ni kuongea na Mungu.
Usenze Imana, Imana irubaka ubucuti bwawe hagati yawe nayo.
Ukiomba Mungu, Mungu anajenga umoja katikati yake na wewe.
Turavye mu gitabo ca Yakobo igice ca 2 ku murongo wa 23,
Tukiangalia kitabu cha Yakobo 2:23,
haratubwira yuko uwo Aburahamu
panasema huyu Abraham aliamini Bwana
yizeye Imana, hama acaba inshuti, acaba umugenzi w'Imana.
na akakuwa rafiki ya Mungu.
Yesu nashimwe.
Amen.
Yesu nahabwe icubahiro.
Amen.
Uyu Aburahamu yabaye inshuti y'Imana, yumvira Imana, agendana n'Imana, Imana iba inshuti yiwe.
Huyu Abraham alikuwa rafiki wa Mungu. Akasikiza, akamtii Mungu, akaenda na Mungu. Mungu akakuwa rafiki yake.
None wewe mwene data,
Sasa wewe ndugu yangu,
ni wewe urinde woreka gusenga?
sasa wewe ni nani unakataa kuomba?
Yesu nadufashe cyane.
Amen.
Niwibaza nti jewe ndinde
Jiulize, mimi ni nani?
aho ntasenga?
Kwa nini nisiombe?
Aburahamu yarasenze, arizera Imana, Imana imugira sekuruza w'amahanga yose.
Abrahamu aliomba, akamwamini Bwana, na Bwana akamfanya mjukuu wa imani.
Yesu nahabwe icubahiro.
Amen.
Nawe wosenga uyu munsi, urashobora kwibona umwengura umuntu usanzwe, ariko ejo hawe hazoza ntahuzi.
Na wewe ukiomba leo, unaweza ona wewe ni mtu wa kawaida, lakini kesho yako wewe huijui.
Imana iraguhindura amateka.
Mungu anakubadilishia nyakati.
The first reason of prayer is to talk to God.
Yes.
The The second reason is to seek help.
Yes.
Yesu nashimwe. Impamvu ya kabiri ituma umuntu asenga ni ukurondera ubufasha.
Sababu ya pili ni kutii ama kutafuta usaidizi.
Urashobora gusenga usaba inkomezi,
Unaweza omba ukiomba nguvu.
urashobora gusenga usaba gukira,
Unaweza omba ukihitaji kupona.
urashobora gusenga usaba inyishu,
Unaweza omba ukihitaji majibu,
ariko ntusenge udafise impamvu.
lakini usiombe bila sababu.
Yesu nahabwa icubahiro.
Amen.
Wewe waje uno munsi ngaha ntiwaje kubusa gusa.
Wewe umeingia siku ya leo. Haukuja bure siku ya leo.
Hari impamvu yatumye ushika ngaha,
Kuna sababu ilikufanya ukuje siku ya leo.
kandi iyo mpamvu ntuyifate ibisanzwe.
Na sababu hiyo usione ya kawaida.
Iyo mpamvu nyene yishira imbere y'Imana,
Hiyo sababu muonyeshe Mungu.
wishishitire, winginge Imana igukemurira ikibazo cyawe.
Umsii Mungu akutengenezee njia.
Hari abantu bibuka gusenga ari uko bari mu bibazo gusa.
Kuna watu wanakumbuka kuomba wakati wako na shida.
Hari abantu bibuka gusenga ari uko bagwaye.
Kuna watu wanakumbuka kuomba wakati ni wagonjwa.
Ariko ugusenga bikwiye kuba imfunguro yawe ya buri munsi.
Lakini maombi anastahili kuwa uzima. Haleluya.
Yesu nashimwe.
Amen.
Ngo dusenge ubudasiba.
Tuombe bila kukoma.
Yesu nashimwe cyane.
Amen.
Woba uhiriwe,
Ikiwa wewe umejaliwa, ikiwa wewe huna kitu, omba Mungu.
woba ugowe, senga Imana, ibe inshuti yawe.
Mungu awe rafiki yako.
Imana izokwibuka, Imana izokwishura.
Mungu atakukumbuka na Mungu atakupa majibu.
Dusomye igitabo cya mbere cya Samweli, igice cya mbere ku murongo wa 10.
Tukisoma Samueli wa kwanza, mstari wa kwanza, chapter 1.
Igice cya mbere, igitabo cya mbere cya Samweli, igice cya mbere ku murongo wa 10 kugera ku wa 11.
Chapter Samuel verse 1.
First Samuel chapter 1 verse 10 to 11.
Okay.
Hannah went to the temple and prayed with tears, asking God to give her a son. God heard her prayer and gave her a son, Samuel. Yesu nashimwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Uyu Hana yasenze asaba Imana imuha umuhungu.
Huyu Hana aliomba, anamuomba Mungu ampe kijana.
Nuko Hana yarababaye cyane, yarabona yuko bidakwiye ko abaho adafise umwana.
Ni kwa sababu Hana alikuwa na huzuni mwingi. Alikuwa anaona hafai kuishi bila mtoto.
Yari kumwe na Penina, Penina akamara amuvuga,
Walikuwa na Penina. Penina kila siku alikuwa akishinda kimsengenya, lakini
ariko Hana nta kumwishura nabi.
Hana hakuwahi mjibu vibaya Penina.
Yatoye, yagiye ahantu hiherereye arasenga, arasenga Imana ayisaba umwana.
Alienda sehemu akakaa na akaomba Mungu, akimuomba mtoto.
Yesu nashimwe.
Amen.
Imana yumvise ugusenga kwa Hana.
Mungu alisikia maombi ya Hana.
Imana yumvise ugusenga kwa Hana,
Mungu alisikia maombi ya Hana, na wewe asikie maombi yako siku ya leo.
yumva ugusenga kwawe uyu munsi. Yesu nahabwe icubahiro.
Amen.
Yesu nashimwe cyane.
Amen.
Impamvu ya gatatu ituma umuntu asenga,
Reason ya tatu inatufaa mtu aombe,
number 3 is to give thanks.
kusema kushukuru.
The third reason of prayer is to give thanks.
Okay.
Gutanga ishimwe.
Kutoa shukrani.
Iyo dushimye Imana, tugashima Imana kubw'urukundo yadukunze, tugushima Imana ingene yaturinze,
Wakati unashukuru Mungu, unamshukuru Mungu kwa ajili ya upendo aliyetupenda, unamshukuru Mungu alivyotulinda,
tugashima Imana ku migisha yaduhaye.
unamshukuru kwa baraka alikupatia.
Yesu nashimwe.
Ye Bwana Yesu asifiwe.
Imana iranezerwa ikavuga tujya muntu aranshima.
Mungu anafurahia, anasema huyu mama amenishukuru siku ya leo.
Yesu nashimwe.
Amen.
Yesu nahabwe icubahiro.
Amen.
Usangwa umuntu munaka asanzwe ngaha
Ikiwa kuna mtu fulani hapa amekutendea vizuri, kama unaweza mwambia asante, mbona Mungu pia usimwambie asante?
agukoreye iciza, ushobora gushima, ni kubera ko udashimira Imana, kubera ko udashima Imana yagurinze.
Kwa nini usishukuru Mungu aliyekulinda?
Imana yaratwimanye.
Mungu
Imana yaratwimanye bene data.
alitunyimana kwa shetani, alitunyimana kwa shetani.
Imana yaratwimanye bene data. Iyo ataba urukundo rwayo, sinzi yuno munsi mbiyomba ndi.
Kama sio upendo wake Mungu, sijui mimi na wewe tungekuwa wapi.
Iyo ataba urukundo rw'Imana, sinzi yomba ngeze.
Kama sio upendo wa Bwana, sijui tungekuwa wapi.
Ariko mwene data, impamvu ya gatatu yo gusenga,
Lakini ndugu yangu, sababu kuu ya kuomba, uwe na moyo wa kumshukuru Mungu.
ushima Imana. Woba unezerewe, woba ugowe, woba ubabaye, woba hari ibyo ubuze, ariko ushima Imana uko uri kose.
Ikiwa Ikiwa uko na furaha, ikiwa uko na huzuni, ikiwa uko na huzuni, ikiwa kuna kitu umekosa, mshukuru Mungu kwa yote.
Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nahabwe icubahiro.
Amen.
Niwasoma igitabo ca Zaburi 103,
Ukisoma Zaburi 103,
guhera ku murongo wa mbere kugera kwa kabiri,
ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa pili.
haravuga ngo Psalm 1 and 3, "Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. David praised God for forgiveness, healing, love and protection." Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Uyu ni Dawidi yashima Imana.
Huyu ni Daudi, alimshukuru Mungu.
Yashima Imana ariko arasenga, aririmba na Zaburi.
Alimshukuru Mungu akiwa anaomba na akiimba na Zaburi.
Nta muntu n'umwe baba bari kumwe.
Hakuna mtu yeyote walikuwa pamoja.
Wewe nyene yaragenda ubwiwe akumva ko akeneye Imana.
Ni yeye binafsi anasikia anahitaji Mungu.
Aragenda ahantu arashima Imana, arayibwira ngo ndagushima Mana, warakoze, umutima wanje nugushime, namwe ibindimwo nibigushime,
Anaenda mahali akamshukuru Mungu, anayemwambia Mungu, nakushukuru Mungu, asante, moyo wangu nakushukuru, na nyinyi vilivyomo ndani yangu mumshukuru, vilivyomo ndani yangu vimshukuru Mungu.
ibyaremwe byose bishima Imana. Yesu nahabwa icubahiro.
Bwana Yesu asifiwe.
Impamvu ya kane ituma umuntu ashima Imana
Reason ya nne mtu inafanya mtu ashukuru Mungu
is to worship God.
ni kumwabudu Bwana.
To worship God.
Kuabudu Bwana,
Prayer is an act of honor and love to God.
yes.
Isengesho rero ni igikorwa ukora mu kwerekana ko ukunda Imana.
Ombi sasa ni kazi unayoifanya ukionyesha kama unampenda Mungu.
Yesu nahabwa icubahiro.
Amen.
Yesu nashimwe cyane.
Amen.
Niwasenga uzoba uriko urahesha icubahiro Imana.
Ukiomba utakuwa unamtukuza Bwana.
Imana nayo niwayihesha icubahiro nayo izokubahisha.
Na Mungu ukimtukuza naye itakutukuza wewe, itakuheshimisha.
Imana niwayisenga Imana izobona ko uyubaha.
Mkimuomba ataona kama unamheshimu.
Niwayisenga n'umutima wawe wose Imana izobona ko uyubaha, iguterura igukure aho wari uri, igushikana ahandi utari witeze.
Ukimuomba na moyo wako wote, Mungu ataona kama unamheshimu. Ikutoe sehemu upo, ipeleke mahali kwingine huko unategemea.
Ndabahaye akarorero kuri jewe.
Nikiwapatia mfano kwangu,
Jewe siniyumvira ko noshika ngaha.
sikuwahi fikiria kama ningefika hapa.
Itike yo gushika ngaha ntayo nabona.
Hata nauli ya kufika huku sikuwahi jua kama nitaweza kufika huko.
Kurondera amafaranga angurire pasiporo
Kutafuta pesa ya kutafuta vitambulisho ama passport sikuweza kuona.
ntayo nabona. Ariko ndaja ahantu ndasenga Imana.
Lakini nikaenda nikaomba Mungu.
Hari ubutumwa nakunda kumva bw'abapasiteri bamwe bamwe bino,
Kuna mahubiri ya mapasta wengi wa huku nilikuwa napenda kusikiza.
ndipfuza gushika hano hantu.
Anasema nina bidii ama nina hamu ya kufika huko Kenya.
Narabisengeye imyaka 5 bitarakunda.
Ameomba miaka 5 ndio afike Kenya, pole sana.
Yesu nashimwe.
Amen.
Ariko Imana yaraciye inzira.
Lakini Bwana alitengeneza njia.
Imana yaramvise ugusenga kwanje, iranyishura.
Mungu alisikia maombi yake akamjibu.
Yesu nahabwa icubahiro.
Amen.
Yesu nashimwe cyane.
Amen.
Impamvu ya gatanu ituma umuntu asenga
Reason ya 5 inafanya mtu aombe
is to confess sins.
ni kutubu dhambi.
Iyo wihanye ibyaha,
Ukitubu vizuri ama ukikiri vizuri dhambi,
Imana iragushigikira.
Mungu
Imana ni Imana y'inyembabazi.
Mungu ni mwenye rehema.
Watuye ibyaha byawe iragukiza, iragukunda.
Ukitubu na kukiri dhambi zako, anakuponya, anakupenda.
Yesu yaje mu isi kugira ngo aturokore, azane twebwe twari twarazimiye.
Yesu alikuja duniani ili atuokoe, alete. Sisi tulikuwa tumepotea,
Hari ibyaha byinshi twari twarazimiriyemwo,
kuna madhambi mingi tulikuwa tumepotelea ndani, lakini upendo wa Yesu alikuja akatuokoa.
ariko kubera urukundo rwa Yesu yaraje kuducungura. Yesu nabahezagire.
Amen.
Yesu nashimwe cyane.
Yesu awabariki.
Twatura ibyaha byacu kugira ngo tubone gukira.
Tutubu dhambi zetu ili tupate kupona.
Isengesho ry'umugororotsi Imana irarikunda cyane.
Maombi ya mwenye haki Mungu analipenda sana.
Imana iraryumviriza.
Mungu analisikiza sana.
Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana iri ku ntebe y'imbabazi.
Mungu bado yuko kwenye kiti cha enzi.
Usomye igitabo cya Yesaya igice cya 55
Ukisoma Isaia chapter 55 mstari wa 6,
ku murongo wa 6 haravuga ngo nimurondere Uhoraho Imana bigishoboka ko abonwa, mu mwambaza akiri hafi.
mtafute Bwana ikiwa inawezekana, mtafuteni kwa bidii.
Umunyabyaha ntareka inzira yiwe mbi, arondera Imana, Imana iramugirira neza.
Mwenye dhambi aache njia yake mbaya, amtafute Bwana na Mungu atamtenda mema.
Yesu nahabwa icubahiro.
Amen.
Nawe rero mwene data, wumve iri jambo ry'uyu munsi.
Na wewe ndugu yangu, umve, sikiza neno ya siku ya leo.
Iri jambo ni ryo kukwigisha gusenga mu buryo bwiza.
Hii neno ni ya kukufundisha kuomba vizuri.
Yesu nashimwe.
Amen.
Impamvu ya gatandatu is to know God's will.
Reason Ya sita, yes.
The sixth reason is to know God's will.
Kujua,
Kumenya ubugombe bw'Imana. Yesu nashimwe.
amen.
Kumenya ubugombe bw'Imana,
Kujua will of God,
kumenya ubugombe bw'Imana buratuma usenga.
kujua willing of God inafanya uombe.
Mbega ndakubajije ikibazo kimwe,
Nikikuuliza swali moja,
wewe urazi icyo Imana igushaka ko uyu munsi?
unajua kile Mungu anataka kwako?
Wewe urazi icyo Imana ikugomba ko ku buzima bwawe?
Wewe unajua kile Mungu anataka juu ya maisha yako?
Soma igitabo cya Mika igice cya 6 ku murongo w'8, uraza kubona impamvu Imana ikugombako.
Soma Mika chapter 6 mstari wa 6, utaona sababu Mungu anataka uwe pamoja naye.
Yesu nashimwe.
Amen.
Rero ubwirizwa kwisenga, ubwirizwa gusenga cyane.
Ni lazima uombe sana.
Ni usenga cyane, Imana izokugirira neza, izokwereka impamvu wewe uri ngaha ku isi, izokwereka ibyo ukwiriye gukora ngaha ku isi.
Ukiomba sana, Mungu atakutenda mema. Itakuonyesha sababu kwa nini uko hapa duniani. Mungu atakuonyesha ni sababu gani uko hapa duniani.
Kandi niwagira ku bugombe bw'Imana,
Na ukitembea kwa willing yake utafurahia.
uzonezerwa. Iyi mpamvu y'indwi
Reason ya 7,
ni is because Jesus taught us to pray.
kwa sababu Yesu alituambia tuombe.
Yesu yaratwigishije gusenga,
Yesu alitufundisha kuomba.
ariko turagera ngaha mu isi tugasinzira.
Lakini tukifika hapa duniani tunasinzia.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo hariya mu gitabo ca Luka igice ca 18 ku murongo wa mbere,
Neno la Bwana linasema Luka 18 mstari wa kwanza,
Jesus prayed and taught us to pray always.
Yesu alituambia tuombe kila siku.
Yesu yatubwiye ngo dusenge misi yose.
Yesu alisema tuombe kila siku.
Ivyo rero usangwa Yesu ari umwana w'Imana koko,
Hayo sasa, ikiwa Yesu ni mwana wa Mungu kweli, alienda sehemu akaomba, who are you?
yaragiye ahantu arasenga. Wewe urinde udasenga?
Huwezi omba.
Wewe urinde ufise icubahiro kingana gute udasenga?
Wewe una nguvu gani ama una nguvu ipi inayofanya usifanye kuomba?
Yesu yatubwiye ngo dusenge iminsi yose,
Yesu alisema tuombe kila siku, tusichoke kuomba.
ntituruhe gusenga, Imana izotugirira neza.
Mungu atatutenda mema.
Yesu nashimwe cyane.
Amen.
Impamvu y'umunani iravuga ngo
Reason ya 8 inasema
is to avoid temptation. Ni
tujilinde.
kurindwa ibigeragezo. Ugomba ko Imana ikurinda ibigeragezo,
Ukitaka Mungu akulinde majaribu,
nusenge.
omba.
Yesu mu gitabo cya Luka igice cya 22 ku murongo wa 46,
Luka 24.
igitabo cya Luke 22 verse 46.
Okay.
Luke 22 verse 46. Why do you sleep? Rise and pray that you may not enter into temptation. Yesu nahabwa icubahiro. Uwo ni Yesu yari ariko arabwira abigishwa biwe.
Huo ni Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake.
Yesu ariko arabwira abigishwa biwe, yarababaje ati kubera iki musinziriye?
Yesu alipokuwa anaambia wanafunzi wake, kauliza kwa nini mmesinzia?
Amaze kubabaza ati kubera iki musinziriye?
Alipouliza kwa nini mmesinzia,
Yaciye ababwira ati nimuvyuke,
akamwambia amkeni muombe ili msiende kwa majaribu.
musenge kugira ngo ntimuje mu mosha mabi. Bene data, iyi si yuzuye ibisinziriza byinshi,
Ndugu zangu, hii dunia imejaa mambo mengi sana, inafanya tusinzie.
ibintu byinshi bituma umuntu asinzira.
Mambo mengi inafanya watu tusinzie.
Uyu munsi hari ubwo hari TikTok,
Siku hizi kuna TikTok, kuna YouTube,
uyu munsi hari YouTube, uyu munsi hari Facebook, uyu munsi hari Instagram.
siku ya leo kuna Facebook, Instagram.
Urashobora kumara umwanya munini cyane
Muda mwingi unautumia kwa hizo vitu.
uriko uraraba ivyo bintu, ukaraba ibintu ata kamaro bifise, ukaraba ivyo bintu bigatuma ucererwa gusenga, bigatuma usiba mu ngoro y'Imana.
Ukiangalia hizo vitu, unaangalia mambo hayana value, unaangalia hiyo mambo inafanya mpaka unachelewa kuomba. Unakuta mpaka haukuji kanisani.
Pasiteri akavuga ngo muze gusenga kuwa kane,
Pastor anasema mkuje siku ya 4,
mwewewe ugacererwa mu ivyo bintu gusa uriko uraraba ivyo bintu.
wewe unachelewa sababu ya kuwatch hizo vitu.
Yavuga ko kuwa Mungu muzokwinjira saa 2,
Akisema Sunday ni kuingia saa 2,
wewe ugacererwa uriko uraraba TikTok umuntu yapostinze ibintu biryoshe.
wewe unachelewa ukiwatch TikTok kwa mtu aliposti mambo mazuri.
Abantu benshi basinziriye mu ivyo bintu.
Watu wengi tumesinzia kwa hizo mambo.
Yesu nadufashe cyane, Yesu natugirire imbabazi, Yesu natubabarire, Yesu natubabarire kuko hari ibintu byinshi dusinziriyemwo.
Amen. Mungu atusaidie sana. Yesu atusamehe sana. Yesu atusamehe, maana kuna mambo mengi nafanya tusinzie.
Ariko ijambo rikuje ko uyu munsi rikubwira ngo Nuvyuke, wikangure, usenge, kugira ngo ntuje mu bigeragezo.
Lakini neno ya leo Neno ya inasema amka, uamke, uombe, usiende kwa majaribu.
Ibigeragezo ntibizobura kuza, mwene data, ariko uzobinesha kubera ugusenga.
Majaribu hayatakosa kuja, lakini utayashinda sababu ya kuomba.
Yesu nashimwe.
Amen.
Ibigeragezo ntibizobura kuza ngo nukuri papa canke nukuri mama.
Majaribu hayatakosa kukuja jueni mama au ni baba.
Ibigeragezo ntibizobura kuza kubera uri umusore canke uri inkumi,
Majaribu hayatakosa kukuja ukiwa kijana ama msichana.
ariko kugira wirinde ivyo bigeragezo,
Lakini ili ujilinde hizo majaribu, lazima uombe.
wumve ko ukwiriye gusenga, mwene data. Impamvu y'icenda is to bring positive change.
Reason ya 9. Yes.
To bring a positive change. Yesu nashimwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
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 Ugomba kuzana impinduka mu buzima bwawe,
Ukitaka kuleta mabadiliko ndani ya maisha yako, omba.
nusenge. Dusomye mu gitabo, when you read in the book of First Chronicles 4 verse 10, haratubwira inkuru
Panatuambia history
ya Yabesi.
Yabesi.
Yabesi mwese muramuzi. Yesu nashimwe.
Yabesi nyinyi wote mnamjua. Amen.
Yabesi ni umuntu yavutse ari mu bigeragezo.
Yabesi ni mtu alizaliwa akiwa kwa majaribu.
Yavutse mbere yitwa Yabesi, izina ry'ibibazo.
Alizaliwa akiitwa Yabesi, maana yake jina ya shida.
Mama wiwe yari yamuvyaye arushe,
Mama yake alikuwa amemzaa akiwa amechoka,
bica bituma amwita iryo zina,
ikabidi amuite jina hiyo.
bituma amwita iryo zina ry'ibibazo.
Akamuita jina ya mashida.
Amaze kumwita iryo zina ry'ibibazo, ivyo bibazo bica biramukurikirana.
Alipomuita jina ya mashida, hiyo mashida ikamfuata.
Acagira ivyo bibazo rero.
Akapata hiyo mashida.
Amaze kugira ivyo bibazo,
Alipopata hiyo mashida,
amaze gukura, yaragiye ahantu ariyumvira,
alivyokuwa mkubwa, alienda sehemu akafikiria,
aravuga ati: "None je nkwiriye kuguma mw'ibi bibazo nyene ndimwo?"
mimi nastahili kuwa kwa hizi shida kweli?
Wewe mwene data uri ngaha, canke wewe mwene data uriko uratwumviriza, urashobora kuba uri nka Yabesi.
Wewe ndugu yangu uko hapa, wewe unaotusikiza, unaweza kuwa wewe ni kama Yabesi.
Urashobora kuba ufise ibibazo umaranye imyaka 10.
Unaweza kuwa na shida umekaa nayo miaka 10.
Urashobora kuba ufise ibibazo umaranye imyaka 20.
Unaweza kuwa na shida nayo miaka 20.
Urashobora kuba umaranye ibibazo imyaka myinshi ntoharura.
Unaweza kuwa na hiyo shida umekaa nayo muda mrefu, lakini ndio utoke kwa hiyo shida.
Ariko kugira uve mu ivyo bibazo, ehe raba inama Yabesi yagize.
Sikiza Yabesi alivyofikiria.
Yabesi yaciye yinginga Imana y'Abisirayeli,
Yabesi alimuita Mungu wa Israeli, akamwambia,
aravuga ngo: "Ese Imana ico mpa, Imana ikampa umugisha,
Mungu anipee baraka. Ninaomba Mungu anipee baraka.
Imana inyagurire,
Mungu anipanulie.
Imana impe ukuboko kwayo kugende kundinda,
Mungu anipanulie, anipee mkono wake uwe kinilinda.
Indinde ibyago singogwe,
Anilinde majaribu.
inkure mw'ibi bibazo."
Initoe kwa hizi jaribu.
Yesu nahabwa icubahiro.
Amen.
Maze ngo Imana yumva ugusenga kwa Yabesi.
Biblia inasema Mungu akasikia maombi ya Yabesi.
Imana nishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Imana yumva ugusenga kwacu. Ni Imana yumva ibibazo vyacu.
Mungu asikie maombi yetu. Ni Mungu anasikia mashida zetu.
Uyu munsi Yabesi ni wewe. Uyu munsi Yabesi ni jewe.
Yabesi ni wewe leo. Yabesi ni mimi.
Uyu munsi dukwiriye gufata ingingo, ukanka ivyo bibazo umazemo iminsi.
Siku ya leo lazima tushike nguvu, ukatae hizo shida.
Imana urumva ugusenga kwawe.
Mungu atasikia maombi yako.
Imana irishura.
Mungu anajibu maombi.
Turabona ngo Imana yumva ugusenga kwa Yabesi, Imana iramwishura,
Tukaona neno inasema Mungu akasikia maombi ya Yabesi na akamjibu.
iciramuha ibikwiranye n'ivyo yasavye.
Akampa yanayostahili kupewa aliyoyaomba.
Wewe mwene data, nugomba kuzana impinduka mu buzima bwawe, nusenge.
Wewe ndugu yangu, ukitaka kuleta mabadiliko ndani ya maisha yako, omba.
Nta handi biva.
Hakuna mahali pengine tunatoa.
Ibintu byose biva mu gusenga.
Kila kitu tunatoa kwa maombi.
Yesu nashimwe cyane.
Amen.
Yesu nahabwe icubahiro.
Amen.
Impamvu ya 10 is to bring peace and comfort.
Reason ya 10 Yes.
Prayer brings peace and comfort in times of distress and uncertainty. Yesu nashimwe.
Amen.
When you read in the book of Philippians 4 verse 6, nusoma igitabo cy'Abifilipi, igice cya 4 ku murongo wa 6, haravuga ngo: "Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition with thanksgiving, present your request to God."
Tukisoma Wafilipi chapter 4 mstari wa 6, Amen.
Yesu nashimwe.
Amen.
Imana irazi yuko dufise ibibazo vyinshi.
Mungu anajua kama tuko na mashida mengi.
Imana irazi yuko wewe ufise ibibazo.
Mungu anajua wewe uko na shida.
Ariko nubwo ibizi, birasaba ko uca bugufi ugasenga biciye mu kwinginga,
Lakini hata kama inajua, inabidi unyenyekee, uombe kwa kunyenyekea, kwa kumsihi ukiomba, kwa kuomba sana.
biciye mu gusenga, biciye gusenga cyane, biciye mu kudacoka gusenga.
Usichoke kuomba.
Yesu nashimwe.
Bwana asifiwe.
Imana irumva gusenga kwanyu.
Mungu anasikia maombi yako.
Yesu yaravuze ngo nimwaguma muri jewe, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, ngo ico muzosaba cyose, ico muzosaba cyose, bwira mugenzi wawe ati ico uzosaba cyose,
Yesu alisema, mkibaki ndani yangu, maneno yangu yanabaki ndani yenu, chochote mtaomba, chochote mtaomba. Ambia jirani yako, chochote utaomba, chochote utaomba, chochote utaomba, ikiwa kikubwa, uwe na imani tu.
ico uzosaba cyose, ico uzosaba cyose, coba kinini cyane, wewe wizere gusa ko ico uzosaba cyose uzogihabwa mu izina rya Yesu.
Kama chochote utaomba, utapewa katika jina la Yesu.
Nta handi uzokironkera atari mu izina rya Yesu.
Hakuna mahali utapata isipokuwa ndani ya Yesu.
Ijambo muri Matayo igice c'indwi ku murongo w'indwi haravuga ngo musabe muzohabwa, murondere muzoronka, muramutse muzugururirwa.
Mathayo 7:7 inasema, muombe mtapewa, mtafute mtapata, mgonge mtafunguliwa.
Inzira ya mbere yo gusaba ni uko uzoja ahantu ugasenga.
Njia ya kwanza ya kuomba, nenda uombe.
Yesu nashimwe.
Amen.
Imana ishobora byose.
Mungu anaweza yote.
Yesu nahabwa icubahiro.
Amen.
Imana nihabwa icubahiro.
Mungu apewe sifa.
Wewe rero niwibaze nti mbega nsenga kugira ngo nshike kuki?
Jiulize sasa wewe, mimi sasa naomba ili nifikie wapi? Ama kwa lengo lipi?
Twize impamvu 10 zituma umuntu asenga.
Tumeomba reason 10 ya kufanya mtu awe anaomba.
Izi nzira izi mpamvu zose uzikoreshe.
Hizi reason 10 zote uzitumie.
Mwene data, I want to tell you one thing.
Ndugu yangu, nataka nikwambie kitu moja.
Whatever begins in prayer, it ends in power.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Are you here? Are you blessed?
Yes, we are here. Yes, we are blessed.
Glory to God.
Amen.
Ico uzokora cyose, ico uzokwiyumvira cyose gukora, nusenga kizogenda neza.
Chochote utafanya, chochote utafikiria kufanya, ukiomba kitakuwa vizuri.
Ndi ngaha kugira ngo ndabatere intege.
Niko hapa kwa kuwaweka nguvu.
Imana iradukunda cyane, ariko iragomba imitima yacu.
Mungu anatupenda sana. Lakini nataka mioyo yetu.
Imana iragomba ko tuyisenga mu mpwemu no mu kuri.
Mungu anataka tuombe kwa kweli na haki.
Ufate umwanya ukwiye wo gusenga.
Chukua muda mwafaka mzuri.
Tubwire umwanya wawe wo gusenga.
Tafuta muda mzuri wa kuomba.
Urondere umwanya wawe wo gusenga.
Tafuta muda mzuri wa kutafuta Mungu.
Ntuje gusenga kubera nakakubwiye ngo genda gusenga.
Usiendi kuomba kwa sababu pastor amesema omba.
Wewe senga kubera bivuye mu mutima wawe.
Omba kwa sababu imetoka ndani ya moyo wako.
Yesu nahabwe icubahiro.
Amen.
Turabona ko ibi niwasenga Imana izozana impinduka mu buzima bwawe nini.
Tumeona ya kwamba ukiomba Mungu ataleta mabadiliko ndani ya maisha yako.
Turabona ko Imana izokora ibitangaza n'ivyo utari wiyumvira.
Tunaona Mungu atatengeneza njia, atafanya miujiza hata wewe hukuwa umefikiria.
Ariko senga.
Lakini omba.
Nta muntu yasenze yigeze agorwa.
Hakuna aliyeomba alipata shida.
Nagomba ndababwire ko Mose yasenga mu bugaragwa.
Nilitaka kuambia Mose alikuwa anaomba jangwani.
Mose yasenga mu bugaragwa.
Mose alikuwa anaombea jangwani.
Ariko Imana yarumva gusenga kwiwe.
Lakini Mungu alikuwa anasikia maombi yake.
Elisa yasengera ku musozi hejuru.
Elisa alikuwa anaombea juu kwa mlima.
Yesu nahabwa icubahiro.
Amen.
Daniyeli yarasengera mu nzu hariya.
Daniel. Yes, Daniel alikuwa anaombea kwa nyumba.
Imana yurumvise ugusenga kwa Daniyeli.
Alisikia maombi ya Daniel.
Yesu nahabwa icubahiro.
Bwana asifiwe.
Imana yurumvise ugusenga kwa Daniyeli, bituma imukura mu rwobo rw'intambwe,
Mungu alisikia maombi ya Daniel. Ikamuokoa kwa tango la simba.
ibituma Daniyeli Imana imwicarikana n'abahambaye
Daniel akamuinua sababu ya kuomba.
kubera ugusenga. Yesu nahabwa icubahiro.
Amen.
Yesu nahabwa icubahiro.
Amen.
Yesu nashimwe cyane.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Abigishwa ba Yesu basenga, barasengeye mu nzu ye hejuru.
Wanafunzi wa Yesu waliomba, waliombea kwa nyumba ya juu.
Mpwemu Yera aramanuka arabasangayo kubera gusenga.
Roho Mtakatifu akashuka akawakuta huko sababu ya maombi.
Yesu nahabwa icubahiro.
Amen.
Ahantu hose ushobora kuba uri, urashobora gusenga.
Mahali popote ulipo unaweza ukaomba.
Yona yarasengeye mu nda y'urufi.
Yona aliombea ndani ya tumbo ya nini, ya inaitwa ya samaki, sorry.
Jonah prayed in fish's womb.
Aliomba akiwa ndani ya tumbo ya samaki.
Yesu nahabwa icubahiro.
Amen.
Yona rero ariko arasenga, Imana yarumvise ugusenga.
Yona akiomba alisikia maombi yake.
Imana yarumvise ugusenga kwa Yona ari hariya mu nda y'ifi.
Alisikia maombi ya Yona akiwa ndani ya tumbo ya samaki.
None wewe mwene data uri ngaha, ushaka uzoze gusenga ari ukuri mu bibazo,
Sasa wewe ndugu yangu, unataka uje kuomba wakati uko na shida, lakini omba leo.
ariko senga uyu munsi. Gusenga bibe
Kuomba
ubuzima bwawe.
ikue maisha yako.
Prayer must be your lifestyle, not just your emergency contact.
Yes. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Let me repeat again.
Amen.
Prayer must be your lifestyle, not just your emergency contact.
Yes. Yes.
Yesu nahabwe icubahiro.
Amen.
Aka kantu karakomeye, nimukumve cyane.
Hii aka kitu kakopoa, mnasikia aje nyinyi?
Yesu nahabwe icubahiro.
Amen.
Ukwiriye gusenga kandi umwanya ukwiye.
Yes, lazima tuombe kwa muda mzuri.
Yesu nahabwe icubahiro.
Amen.
Nk'umuntu yakijijwe rero, iri somo ry'uyu munsi nturifate ibisanzwe.
Kama mtu aliyeokoka, somo ya leo usishike kawaida.
Ni urifata ibisanzwe rizokubera ibisanzwe.
Ukichukulia kawaida itakuwa kawaida kwako.
Ubu tugiye gutangura umwaka mushasha, ariko utangura umwaka mushasha ufise impamvu nini ituma umuntu usenge cyane.
Tunaenda kuanza mwaka mpya. Anza mwaka mpya ukiwa na reason kubwa ya kuomba.
Yesu nahabwe icubahiro.
Amen.
Utangura umwaka mushasha uri umugenzi w'Imana, uri umuntu ukundana n'Imana by'ukuri, uri umuntu usenga ukumvigwa.
Uanze na mwaka mpya ukiwa rafiki na Mungu. Ukiwa wewe ni mpenzi wa Mungu. Ukiwa wewe ni ukiomba Mungu anakusikia.
Nta handi bizoca atari ugusenga.
Na hakuna mahali popote itapitia hiyo bila kuomba.
Reka ndababaza aka kabazo gatoyi.
Acha niwaulize hili swali.
Yesu nahabwe icubahiro.
Amen.
Wewe usenga ryari?
Wewe unaomba lini?
Usinijibu, jiulize wewe mwenyewe.
No, usinijibu. No.
Wewe unaomba lini? Unaomba saa ngapi? Unaomba masaa mangapi kwa siku? Yesu nahabwe icubahiro. Aka kantu mukumvirize cyane.
Amen. Aka kakitu mkasikize vizuri.
Aka kantu ngira mvuge ukumvirize cyane, ukandike n'ahantu.
Kaka kitu nataka kuongea ukasikize vizuri na ukaandike mahali.
Imana yaduhaye umunsi ugizwe n'amasaha 24.
Mungu alitupa siku. Siku iko na masaa 24.
Yesu nahabwe icubahiro.
Amen.
Abo turiko turajana, Yesu nashimwe.
Wenye tuko pamoja, Bwana Yesu asifiwe.
Imana yaduhaye umunsi urimwo amasaha 24.
Mungu alitupea siku iko na masaa 24.
Wewe ntaco watanze kugira ngo Imana iguhe aya masaha 24 yose ku munsi.
Wewe hakuna kitu ulipeana ndio Mungu akupe hii siku ina masaa 24.
Yesu nashimwe.
Amen.
Ijambo ry'Imana muri Malaki
Neno la Mungu katika Malaki
rivuga ngo munzanire ibigira 10 n'amashikanwa,
inasema leteni fungo la 10 na sadaka, muone kama sitawafungulia milango ya baraka.
murabe ko ntazobagoromorera umugisha. Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Urashobora gutanga ibigira 10 mu bintu byose.
Unaweza toa fungo la 10 kwa kila kitu vizuri.
Urashobora gutanga ibigira 10 ibintu byose, ariko ndagomba ndakukubwira aka kantu: utangure guhera uyu munsi utange ikigira 10 c'amasaha.
Unaweza toa hata sadaka vizuri. Lakini nataka nikwambie kuanzia leo utoe fungo la 10 ya saa.
Yesu nashimwe. Aka kantu muriko murakumva?
Amen. Mnakasikiza vizuri?
Mu masaha 24
Kwa masaa 24
Imana irakeneye ikigira 10 c'amasaha.
inataka fungo ya saa moja.
Imana irakeneye ikigira 10 c'umwanya.
Inataka fungo la 10 la muda.
Uyu munsi urashobora kuba witwa ko usenga by'ukuri,
Ni kweli leo unaweza ita muombaji unaomba,
ariko gusenga iminota 30 bikaba ikibazo,
lakini kuomba dakika 30 inakuwa shida.
gusenga iminota 10 ikaba ingorane.
Kuomba dakika 10 inakuwa shida.
Wasenga iminota 3 ibintu byose uvuga bikaba biheze.
Ukiomba dakika 3 mambo yote umemaliza.
Yesu nashimwe.
Amen.
Ugaca uvuga ngo ndahejeje,
Alafu unasema nimemaliza.
ariko si uko Imana igomba ko tuba.
Lakini Mungu hataki tukue hivyo.
Bene data, guhera uyu munsi utange ikigira 10 co gusenga,
Ndugu zangu, kuanzia leo toa fungo la 10 ya maombi.
utore ikigira 10 c'amasaha, umwanya uha Imana.
Utafute fungo la 10 la masaa. Ni masaa mangapi ama ni masaa yapi unaweza patia Mungu?
Urashobora kumara amasaha 5 uri kuri WhatsApp.
Unaweza kaa masaa 5 ukiwa kwa WhatsApp.
Yesu nahabwe icubahiro.
Amen.
Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Urashobora kumara amasaha 10 uri kuri TikTok.
Unakaa masaa 10 ukiwa TikTok,
Urashobora kumara amasaha 15 uri kuri YouTube.
masaa 15 ukiwa YouTube.
Mbega umara amasaha ngahe uriko uravugana n'Imana?
Unakaa masaa mangapi ukiongea na Mungu?
Yesu nashimwe.
Amen.
Mbega umara amasaha ngahe uriko uraganira n'umugenzi wawe?
Unakaa masaa mangapi ukiongea na rafiki yako?
Urashobora kumara amasaha yo menshi cyane ntashoboye kuvuga uriko uraganira n'inshuti n'abagenzi.
Unaweza kaa masaa kadhaa ukiongea na ndugu na marafiki.
Urashobora kumara amasaha menshi uri muri business yawe.
Unakaa masaa mengi ukikua kwa business yako.
Ibyo ni ibintu bisanzwe kandi bibaho.
Hiyo ni kawaida.
Ariko guhera uyu munsi fata umwanya wihererane n'Imana.
Lakini kuanzia leo chukua muda mzuri ukaribiane na Mungu.
Haleluya, haleluya. Fata umwanya wihererane n'Imana usenge.
Amen. Chukua muda uwe karibu na Mungu.
Ni wihererane n'Imana Ukayiha agaciro, izoba umugenzi mukuru kurusha abandi bagenzi bose bo mu isi.
Ukimkaribia Mungu, unampatia value, naye atakuwa rafiki yako mzuri sana.
Imana ni Imana idahinduka.
Mungu ni Mungu, habadiliki.
Umugenzi wo mu isi yo guhinduka, ibizinesi wizeye umaramo umwanya yohinduka, yohinduka muri uyu mwanya turiko turavugana.
Rafiki anaweza badilika, business unayoitegemea inaweza isha, muda huyu business inaweza isha,
Ariko niba wubaka ubucuti bwawe n'Imana,
lakini ukijenga undugu na Mungu, Mungu habadiliki.
Imana ntihinduka. Yesu aravuga ngo nimungarukeko, nanje nzobagarukako.
Yesu anasema nikujeni kwangu na mimi nitarudi kwenu.
Yesu aravuga ngo nimunkunde, nanje nzobakunda.
Yesu anasema mnipende na mimi nitawapenda.
Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbere Yesu yadukunze wewe tutaramukunda.
Kwanza Yesu alitupenda sisi hata hatujampenda.
Yesu yaje mu isi, ariko ab'isi ntibamwakiriye, ariko abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana.
Yesu alikuja duniani lakini hawakumpokea. Lakini waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu.
Yesu nahabwa icubahiro.
Amen.
Imana itugira abana b'Imana uyu munsi.
Mungu atufanye wana wa Mungu leo.
Yesu nabahezagire cyane.
Mungu awabariki sana.
Ego, Yesu nashimwe.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Umwanya rero tubona
Muda huyu sasa,
amasaha 24 yo ku munsi
haya masaa 24,
arimo iminota 1440.
kuna minutes 1400 na hebu okay, siku ina masaa 24 na ina madakika 1200, 1440.
400, 400. Yesu nashimwe.
Amen.
Iyo minota
Hiyo minutes
yigabure na 10.
divided by 10.
Uyimaze kuyigabura na 10, uraza kubona umwanya ukwiye kumarana n'Imana ku munsi.
Unapo divided by 10 utaona ni muda gani unafaa kuomba mbele za Mungu.
Yesu nashimwe. Kuba turi ngaha n'ubuntu bw'Imana.
Tukiwa ni kwa sababu ya neema tuko hapa.
Kuba turi ngaha ni urukundo Imana idukunda.
Sababu tuko hapa na upendo, Mungu anatupenda.
Gukora ni vyiza, kugira umwete ni vyiza, ariko nugira umwete wo gusenga bizoba vyiza kurusha cyane.
Kufanya kazi ni vizuri, kuwa na bidii ni vizuri, lakini ukiwa na bidii ya kuomba itakuwa vizuri kuliko.
Yesu nahabwa icubahiro.
Amen.
Yesu nashimwe cyane.
Amena.
Muri iyo minota rero turabona ko ukwiye gufata amasaha 2 n'iminota 30 uri imbere y'Imana,
Hiyo dakika sasa unafaa kuchukua masaa 2 na dakika 30 ukiomba mbele za Bwana.
uri kurasenga Imana igufashe, ikugirire neza, ikuzamure.
Ukiwa unaomba ikusaidie, ikutendee vema, ikuinue.
Ni Imana ishira hejuru, ni Imana ikura umuntu hasi ikamwicarika n'abahambaye.
Ni Mungu anainua. Ni Mungu anatoa mtu juu anamuweka juu.
Yesu nahabwa icubahiro.
Amen.
Nuyiha umwanya, uyu mwanya w'amasaha 2 n'iminota 30,
Mpatie Mungu muda. Hii masaa 2 na dakika 30
niwabigira misi yose, Imana izokugirira neza.
ukiyafanya kila siku, Mungu atakutenda mema.
Uzoba uriko uratanga ikigira 10 neza uko bikwiye.
Utakuwa unatoa fungu la 10 vizuri.
Yesu nashimwe.
Amen.
Urashobora kuyagabura mu gitondo ugasenga isaha imwe,
Unaweza divide asubuhi naomba saa 1,
saa sita iminota 30, ku mugoroba iminota 30, mw'ijoro ugiye kuryama ugafata iyindi minota 30,
saa 6 dakika 30, jioni dakika 30, usiku ukienda kulala dakika 30, lakini uombe.
ariko usenge urabe neza ko uwo mwanya wawe ukwije uri imbere y'Imana.
Uangalie vizuri kama huyu muda umedivide umetosha.
Yesu nashimwe.
Amen.
Uzobona impinduka mu buzima bwawe, uzobona ukuboko kw'Imana kuri imbere yawe, uzobona ukugira neza kw'Imana.
Utaona mabadiliko ndani ya maisha yako. Utaona mkono wa Bwana. Utaona matendo ya Bwana kwako.
Yesu nabahezagire cyane.
Bwana Yesu awabariki sana.
Nari mfise byinshi ndabigisha kuri iyi sije,
Nilikuwa mengi ya kuwafundisha kwa hii subject,
ariko tuzogenda tuganira.
lakini tutaenda tukiongea polepole, Mungu akituwezesha.
Yesu azodushoboza. Ndagusabira Mpwemu Yera akwigishe gusenga.
Na kuombea Roho Mtakatifu akufundishe kuomba.
Ndagusabira Umwuka Wera akwigishe gusenga Imana mu mpwemu no mukuri.
Na kuombea Roho Mtakatifu akufundishe kuomba kwa kweli na haki.
Wewe ukure amaso kuri bijya bintu byose wahora uraba,
Toa imani yako kwa hizo mambo zingine, lakini weka macho yako kwa Mungu.
ariko ushire amaso ku Mana. Usomye Zaburi 121,
Zaburi, ukisoma Zaburi 21,
ukisoma Zaburi Psalm 121 verse 1.
Zaburi 121 mstari wa kwanza.
Dawidi yaravuze ngo ndunamurira amaso yanje ku misozi, mbega ugutabagwa kwanje kuzova hehe?
Daudi alisema, ninainua macho yangu, usaidizi wangu utatoka wapi?
Ati ugutabagwa kwanje kuzova kuhoraho,
Anasema usaidizi wangu utatoka kwa Bwana, yeye ameumba mbingu na ardhi.
wewe yaremye ijuru n'isi. Yesu nashimwe.
Amen.
Nta handi ugutabagwa kwawe kuva.
Hakuna mahali popote msaada unatoka.
Ugutabagwa kwawe ntikuzova kuri famiye yawe.
Msaada wako hautatoka kwa familia.
Ugutabagwa kwawe ntikuzova ku mashure wize.
Msaada hautatoka kwa masomo ulisoma.
Ugutabagwa kwawe ntikuzova ku muryango ufise.
Msaada hautatoka kwa familia.
Ugutabagwa kwawe ntikuzova ku kazi ufise, ariko ugutabagwa kwawe kuzova kuhoraho.
Msaada hautatoka kwa kazi unayo, lakini msaada unatoka kwa Bwana.
Yesu nashimwe.
Amen.
Yesu nabahezagire.
Amen. Bwana Yesu awabariki.
Muracankunda?
Bado mnampenda?
Muracankunda?
Bado mnampenda?
Yesu nashimwe.
Amen.
Abakinkunda Yesu nashimwe.
Wenye wanampenda mseme Bwana Yesu asifiwe.
Imana nibahezagire cyane.
Mungu awabariki sana.
Twizere neza yuko tugiye guhinduka.
Oh, nafikiria tunaenda kubadilika kwa sasa.
Twizere neza ko Imana igiye kudukorera bishasha mu buzima.
Tuna imani kama Mungu anaenda kutubadilishia mapya.
Imana nibahezagire cyane.
Mungu awabariki sana.
Jewe sinashitse ngaha kubera akazi mfise.
Mimi sijafika hapo kwa sababu ya kazi niko nayo.
Narakoze akazi k'ubwigisha.
Nilifanya kazi ya kuwa mwalimu.
Narigishije segonderi.
Alifundisha secondary.
Narigishije segonderi guhera mu mwaka w'indwi gushika mu w'icenda.
Alifundisha kutoka darasa la 7 mpaka la 9.
Yesu nashimwe.
Amen.
Ariko ivyo ntacyo vyamariye.
Lakini hiyo sijaona faida.
Yesu nashimwe.
Amen.
Narabaye umuvuzi.
Alikuwa daktari.
Naravuye imyaka myinshi.
Nilitibu miaka mingi.
Yesu nashimwe.
Amen.
Ariko muri ivyo byose naribiwe ibanga
Lakini katika hayo yote nilipata siri
yuko ugutabagwa kwanje kutazova kwa karya kazi nkora.
kwamba msaada wangu hautatoka kwa hizo kazi zangu.
Yesu nashimwe.
Amen.
Ariko ugutabagwa kwanje kuzova kuhoraho.
Lakini msaada wangu utatoka kwa Bwana.
Yesu nahabwe icubahiro.
Amen.
Kandi ako kazi ndiko ndagakora,
Na hiyo kazi nikiwa naifanya,
abantu barabona yuko ibintu bimeze neza.
walikuwa wanasema hey, mambo iko sawa.
Yesu nashimwe.
Amen.
Ariko je mu mutima wanje nari mfise iri banga ryo gusenga.
Lakini mimi ndani yangu nilikuwa na siri ya kuomba.
Hari ikintu nipfuza ko Imana yonkorera mu buzima bwanje.
Kuna kitu nilikuwa nataka Mungu afanye katika maisha yangu.
Hari ahantu nipfuza kugera, ariko ndabona ko ako kazi bitazokunda.
Kuna mahali nilikuwa nataka kufika, lakini nikaona hii kazi haitanifanya nifike mbali.
Ariko kubera ugusenga byose byarashobotse.
Lakini sababu ya kuomba yote iliwezekana.
Yesu nabahezagire.
Bwana Yesu awabariki.
Mwakirire ijambo, Mpwemu Yera ashishikare kuri batahuza, ashishikare kuri bigisha.
Mpokee hili neno. Roho wa Bwana aendelee kuwatafsiria mengi, na Roho wa Bwana aendelee kuwafundisha, na imani Mungu atawasaidia mfike mbali.
Ndizera ko rizobageza kure. Reka dusabe pastor agere hano
Acha tuombe pastor afike mahali hapa,
asengere iri jambo ryongere kuba rishasha mu mitima yanyu, ryongere kuba mu mitima yanyu ubugira kandi turigendane uko bukeye n'uko bwije.
aombee neno hili liwe lipya ndani ya maisha yetu, likuwe ndani ya mioyo yetu maradufu. Tutembee na hilo neno kila siku.
Yesu nabahezagire cyane.
Bwana Yesu awabariki sana.
Reka dusabe pastor ashike hano.
Pastor, karibu.
Yesu nabahezagire.
Yesu awabariki sana.
Praise the Lord.